Imani yangu ni mzima wa afya kabisa, mtazamaji wa Thinkers TV, na headlines kubwa bado ni hofu ya ugonjwa wa corona, ambapo Tanzania mpaka hivi sasa nakumbuka ilikuwa ni March 16, waziri wa afya alisema kwamba kuna mshukiwa wa aliyepata ugonjwa huo wa corona ni mmoja, lakini leo March 18, 2020, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amelithibitisha kwamba na ameliambia taifa la Tanzania kwamba tayari kuna ongezeko la watu wawili waliopata maambukizi ya ugonjwa wa corona. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu pia Kassim Majaliwa amesema imethibitishwa kuwa kuna wagonjwa watatu wa virusi vya corona nchini. Amesema mbali na mwanamke aliyoripotiwa pia kupatikana na ugonjwa huo kule Kia uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro, mgonjwa mwingine pia amepatikana visiwani Zanzibar na mwingine jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Zanzibar kuna Mjerumani, mgeni ambaye ni Mjerumani ambaye amepatikana pia na kushukiwa na virusi vya ugonjwa wa corona, lakini mwingine ni Dar es Salaam. Ni miongoni mwa taarifa ambayo hivi sasa imechukua nafasi kubwa kwa muda mchache sana mara baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuweza kutoa taarifa hizo.
Namwagiza pia waziri wa elimu afanye marekebisho ya mihula ya mitihani yao kama ambavyo tulimtaka afanye marekebisho ya mihula yao kwenye shule za sekondari za kidato cha sita. Lakini pia leo hii kama ambavyo waziri wa afya alivyotoa taarifa yake ya matokeo ya maabara yetu kuu akiwa kule jijini Arusha, tayari wagonjwa wawili wamepatikana kuwa na maambukizi ya virusi hivyo. Tuna mgonjwa mmoja kutoka Zanzibar ambaye sampuli zake zililetwa maabara kuu. Yeye ni Mjerumani wa miaka 24, amepata maambukizi na kwa hiyo sasa yuko kwenye uangalizi. Lakini pia hapa jijini Dar es Salaam tuna Marekani mwenye umri wa miaka 61, naye pia amegundulika kuwa na virusi vya ukimwi, virusi vya corona. Hivyo tuna ongezeko la wagonjwa wawili, mmoja ni yule wa Zanzibar na mwingine aliyoko hapa. Kwa hiyo Watanzania tutaendelea kuwapa taarifa, lakini bado tutoe wito kwa Watanzania kuwa makini, lakini kutokuwa na taharuki, ili tuendelee na shughuli zetu, na hatua hizi zitaendelea kuchukuliwa kadiri siku zinavyokwenda na kadiri tunavyoona umuhimu wa kuchukua hatua hizo. Tunapochukua hatua hizi, tunafanya tathmini ya athari, lakini pia tunaona umuhimu wa kusitisha baadhi ya shughuli kadiri tunavyoendelea. Kwa hiyo hatua mbalimbali zitaendelea kuchukuliwa. Niendelee kuwasihi Watanzania wenzangu kupunguza misongamano, makusanyiko yasiyokuwa muhimu, na tubaki tu na maeneo yale ambayo ni muhimu. Bado shughuli za maduka, masoko zitaendelea, na natamka hili kwa sababu tumeanza kuona mkonganyiko mkubwa kwenye maeneo ya masoko na maduka. Huduma hizo bado zitaendelea. Huduma za usafirishaji nazo pia zitaendelea, lakini wasafirishaji waendelee kuwaelimisha abiria. Hakuna umuhimu wa kuwajaza, wala wakibaki kwenye viti magari yaende, na tuendelee kutoa huduma hizo wakati wote, ili Watanzania waweze kupata huduma zote za usafiri na masoko, upatikanaji wa vyakula. Na tunaendelea kuwahifadhi hawa pale ambako tutajiridhisha kwamba tatizo hili tumefutika, limekwisha, basi tutaweza kuondoa. Bado tunaendelea kuwa makini kwenye maeneo yote ya mipaka, tunaendelea kuwa makini maeneo yote ya uingiaji wa wageni, lakini pia hata Watanzania walioko nje, ili kujiridhisha kama wote wanaoingia nchini hawana maambukizi. Kwa hiyo hatua thabiti zinaendelea. Asante sana kwa kunisikiliza.
Mimi naitwa Ali Kashmiri, kana Thinkers TV kuweza kupata update mbalimbali kwa kila time ambavyo inakwenda.